Siwezi kupoa msikilizaji, kikubwa tu nipo mzima wa afya, basi nitahakikisha kila siku ama ndani ya wiki unapata simulizi ambayo hakika hautajutia kutenga muda wako kuweza kusikiliza Lumbasi Simulizi. Na leo hii tunaye mwanadada Kitifefe na ametuletea hii simulizi tam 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 sana, na mnafahamu bala lake. Karibu sana tuwe wote kuanzia dakika hii mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Langu jina ni Lucas Lumbasi. Bwana, mimi naitwa Pipi. Siku moja asubuhi nilikuwa nina safari. Mimi nilikuwa nimefungasha kila kitu mapema tu asubuhi hiyo, nikimsubiri rafiki yangu anayeitwa Naliaka mwenye asili ya Kimasai aje kunipitia. Tulikuwa tumefunga chuo wiki moja iliyopita, na kwa mara ya kwanza nilialikwa kwenda kijijini kwao. Kusema kweli, nilikuwa na kimuhemuhe cha aina yake. Mimi sikuwahi kwenda kwa Wamasai, sikuwahi kabisa. Na Nalia alikuwa amenisimulia sana kuhusu mazingira ya huko. Kwa maneno yake tu nilihisi kama ninaelekea kwenye dunia nyingine kabisa. Basi Nalia aliingia chumbani kwangu na kuniuliza kwamba mrembo wangu wa mjini uko tayari? Nitabasamu nikasema sio tu tayari, nipo tayari mpaka moyoni, kwa hiyo twende. Basi tuliwaaga wazazi pale, yani wazazi wangu, kisha baba akatupeleka mpaka stendi. Tulipanda basi la abiria na safari ikaanza. Njiani tulipiga story, tukawa tunakumbushana vichekesho vya chuoni, tukapiga selfie kibao. Sasa mimi nikiwa na nguo zangu za kawaida na yeye akiwa kwenye mavazi yake ya Kimasai, bangili nyingi na zile hereni hereni zao za shanga nini. Nadhani unafahamu wa Masai eh? Tuliangaliwa sana ndani ya basi, lakini hatukujali. Sasa baada ya masaa kadhaa tulifika kijijini kwao. Ilikuwa mida ya jioni. Nilianza kushangaa shangaa mazingira huko. Nali akaniambia kwamba karibu kwetu Pipi. Leo tunalala kwa bibi yangu, kesho nitakupeleka nyumbani kabisa kwa familia yetu. Basi Naliaka aliniambia hivyo, nami nikamwambia asante BFF. Sasa siku huu ulikuwa na kuvutia sana. Kulikuwa na hewa safi tofauti na joto la mjini. Nililala kitanda kilichotandikwa ngozi. Kwa mara ya kwanza niliweza kulalia kitanda cha namna hiyo hapo kwa bibi yake. Asubuhi iliyofuatia tulianza kutembea kuelekea nyumbani kwao rasmi. Tulipofika nilikaribishwa ndani ya nyumba kubwa ya miti na udongo. Nilipoingia nilishtuka kidogo. Kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa ameketi kwenye mkeka. Alikuwa ni mrefu, mwenye ngozi laini ya rangi nyeupe hivi, alikuwa na macho blue na nywele laini zilizowekwa afro. Alinichekea kwa tabasamu laini na moyo wangu ukashtuka. Asa Naliaka alinitazama na kusema kwamba Pipi, huyu hapa ni kakaangu mkubwa, anaitwa Laizer. Tumechangia mama. Mama yetu ni Masai, lakini baba yetu alikuwa ni mzungu aliyefanya kazi mbugani miaka mingi iliyopita. Basi mimi nitabasamu nikasema nimefurahi kukuona Laizer. Basi bwana, mara ya kwanza nilidhani nimechanganyikiwa msikilizaji. Kwa sekunde kadhaa niliganda. Macho yangu akakutana na macho ya kaka wa Naliaka. Laizer akasema karibu sana Pipi. Alisimama akanyosha mkono wake, nikastuka nikajikaza, nikasema asante sana, ni furaha kubwa kuwa hapa. Nilijibu na kushikana naye mkono. Naliaka alitazama kisha akacheka kwa sauti akasema, "Juani Pipi, usimwogope kakaangu, yupo very serious muda wote. Ukimzoea utacheka naye sana." Basi bwana. Lakini hakukuwa na cha kucheka hapo kwangu, nilihisi kitu fulani hivi kisichosemekana. Muda mfupi baadaye tuliandaliwa chai ya maziwa na viazi. Tuliketi kwenye mkeka pamoja na mama yao, dada yake Naliaka wa pili kuzaliwa aliyeitwa Sipora na baba yao Mzee Ekaru. Nilihisi kupokelewa vizuri, lakini bado moyo wangu ulikuwa unamwaza Laizer. Laizer hakuwa mtu wa maneno mengi. Aliketi pembeni akinywa chai yake kwa utulivu.
huku macho yake akionekana kuniangalia kwa kuibia. Ilikuwa ni kama anajiuliza maswali mengi kichwani bila kusema neno. Sasa baada ya chakula, Naliaka alimpeleka porini karibu na mto mdogo tu. Tuliketi juu ya jiwe tukitazama maji na kuzungumza kuhusu chuo. Lakini akili yangu haikuwa pale. Ilikuwa nyumbani kwao, yani kwa Laizer. Naliaka alinitazama akasema, nimekushika. Nilicheka nikasema, nini? Naliaka akasema, unamtazama sana kakaangu wewe. Tangu tuingiane umekuwa kimya ukimwangalia tu. Nikasema, we bwana, unanisingizia tu, mimi nilikuwa naangalia mazingira. Naliaka akasema, Pipi, Laizer sio kila mtu anaweza kumwingia. Ameishi sehemu nyingi, ana moyo mgumu, lakini ukiona bahati atakupenda kwa kweli. Basi ni nyamaza, mimi sikuwa najibu. Nilikuwa nimemjua kaka yake kwa saa chache tu. Usiku ulipowadia, tuliandaliwa malazi chumba kimoja mimi na Naliaka. Tulilala kwenye godoro la ngozi. Lakini kwa mara ya kwanza moyo wangu haukuwa na utulivu. Nilijiuliza maswali mengi. Kwa nini naanza kumwaza kaka wa rafiki yangu? Basi kesho niliamka mapema kabla hata ya jua kuchomoza. Nikatoka nje kidogo kupata hewa safi, nikiwa nimejifunga shuka ya Kimasai juu ya gauni langu la kulalia. Nikakaa kwenye jiwe karibu na banda la ng'ombe. Nikahisi hatua nyuma yangu, niligeuka nikakuta Laizer. Alikuwa amevaa shuka Kimasai iliyomfunika kuanzia mabegani na miguu yake ilikuwa bila viatu. Akasema, umeamka mapema? Nikajibu ya kwamba nimezidiwa na hali ya hewa nzuri. Basi Laizer aliketi pembeni yangu, si karibu sana na si mbali sana. Tulitazama upepo ukipeperusha nyasi, huku sauti ya ng'ombe ikisindikiza kimya chetu. Baada ya muda aliniuliza, vipi, umezoea huku? Nikamwambia naanza kujifunza, ni tofauti kabisa na nilivyozoea mjini. Akasema, oh, kuna vitu mjini ambavyo huku hatuna, lakini kuna vitu huku ambavyo mjini hamna, kama utulivu wa hewa na mambo mengine tu. Nitabasamu nikasema, na Laizer, wewe ni wa huku au wa mjini? Laizer akasema, mimi nimekuwa sehemu zote mbili. Nimeishi kote, nimesoma mjini pia na nimemaliza chuo hivi karibuni. Basi bwana, ghafla tukakaa kimya. Macho yetu yakakutana bwana. Alikuwa ananiangalia kwa namna ambayo hakuna kijana alishawahi kunitazama. Lakini tulikatishwa na sauti ya mama yake Naliaka akiita kwa mbali, Laizer, unahitajika kuchunga mifugo leo. Laizer akasema, sawa mama. Kisha akaniambia, Pipi, mimi naenda machungani nitarudi. Nikasema sawa. Basi alipoondoka nilijikuta nikishika kifua changu kama mtu aliyekoswa pumzi. Yule kaka alikuwa hot jamani. Nirudi ndani na kumkuta Naliaka ambaye tayari alishaamka. Nilimueleza kuhusu kuongea na Laizer, lakini hakushangaa hata kidogo. Akasema kwamba ndio msichana wa kwanza ambaye ameongea naye kwa upole namna hiyo. Alisema hivyo Naliaka kwa sauti ya kutokuamini kabisa. Naliaka akasema, unajua Laizer ni mtu wa dunia nyingine. Huwa hapendi wanawake kirahisi na wala hapendi kuzungumza kuhusu maisha yake. Basi ni nyamaza, mimi sikujua kama hiyo ni habari njema au onyo, lakini nilijua wazi kabisa kwamba nilikuwa nishampenda Laizer. Macho yake yameanza kuniita, na siku zote moyo ukipenda huwezi kuficha. Basi kesho yake Naliaka aliniambia kuwa ningefuatana naye na dada yao Sipora kwenda kisimani kuchota maji, alafu baadaye kuandaa chakula cha familia. Basi nivaa gauni fupi la mpira, nikajifunga shuka ya Kimasai mabegani kama walivyofanya wanawake wa kijijini, nikajihisi kama sehemu yao. Tulitembea umbali mrefu hadi kisimani. Njiani tulipishana na watoto wa Kimasai waliovaa shuka.
wengine wakiwa na fimbo wakichunga mbuzi na ng'ombe. Walinitazama wakinong'ona kwa lugha yao. Nikasikia Sipora akicheka kwa utani akasema, wanashangaa urembo wako wa mjini. Nicheka nikasema, mbona ninyi ndio mna mvuto halisi, mnapendeza bila hata vipodozi. Basi Sipora akasema, sisi hatuna haja ya kuficha. Hapa tunajifunza kuishi na sura zetu tu, ngozi yetu na maisha yetu kama ilivyo. Basi msikilizaji, mimi nijifunza mengi sana katika muda mfupi. Tulirudi nyumbani, tulikuta Laizer akinoa panga kwa jiwe akiwa amepiga magoti. Alikuwa amevaa kaptura ya ngozi, kifua wazi, mapigo ya moyo wangu yalienda kasi. Baada ya muda wa kupumzika, tulisaidiana jikoni. Mama yao alinisifia kwa uhodari wa kufanya kazi, jambo lililomfurahisha Sipora ambaye aliniita mwanamke anayeweza kuishi mazingira yoyote. Kwa hiyo baada ya chakula cha mchana, familia ilikusanyika kwenye kivuli cha mti mkubwa ambapo Laizer alipumzika akiwa na baba yao Mzee Ekaru. Laizer alinitazama mara kadhaa, hakusema neno. Lakini kila wakati macho yetu yalipokutana, moyo wangu ulijua kuna kitu kinaendelea. Sauti yake haikuwa inahitaji kusikika, iliongea hata akiwa kimya. Sasa ilipofika jioni, Sipora alipendekeza twende kutembea, lakini safari hii Laizer alikuja akasema, vipi naweza kuwasindikiza? Alisema hivyo. Sasa Naliaka alinitazama kisha akasema, mtaenda nyewe wawili kwanza, mimi na dada Sipora tutabaki. Basi akaondoka na Sipora, yani kurudi ndani, akaniacha peke yangu na Laizer. Nilijua wazi ilikuwa ni mpango wao, na hata kama sio, mimi sikutaka kubisha. Basi tulitembea taratibu. Tulipofika kwenye mto, Laizer aliketi juu ya jiwe, akaniashiria niketi pembeni. Tulikaa kimya, kilitawala kwa dakika kadhaa. Nilihisi moyo ukinipiga kwa kasi kuliko kawaida. Laizer kwa mara ya pili akauliza kwamba umezoea huku? Nilimjibu kuwa najifunza. Laizer akasema, wewe sio kama wengine ninaowaona wakija kutoka mjini, huwa wana maringo sana. Sasa nitabasamu nikasema, Laizer. Akasema ya ndio. Nikamwambia mimi najisikia vibaya kwa sababu nimeanza kuhisi hisia ambazo sijui kama ni sawa na sijui kama wewe unahisi chochote. Aligeuka akaniangalia akasema, sijakuelewa. Yani I don't know, but sisi kama kawaida sijawahi kuhisi hivi. Yani nakupenda, sijui kama nakupenda ni. Oh. Inabidi ufikirie sana juu ya hilo Pipi. Sio mbaya kupenda ila usikurupuke, umesikia? Nilihisi machozi yakinilenga. Mimi sikuwa nimetarajia kauli hiyo. Kwa sauti ndogo nikasema I'm sorry, naomba unisamehe. Nikanyanyuka, lakini kabla sijaondoka alinishika mkono. Akasema, sitaki uogope wala sitaki ufiche, nataka tu tuelewane. Nataka tuwe wa kweli. Naomba ukatafakari neno hilo uliloniambia, uone kama unamaanisha. Ikiwa kuna kitu nielezee. Nikamwambia Laizer, kwa sasa mimi siwezi kuelezea. Nikipata namna nzuri ya kukuelezea basi nitakuelezea. Laizer akasema sawa, unakaribishwa wakati wote. Basi tulikaa hapo mpaka jua lilipozama. Tulirudi nyumbani na usiku huo nilifungua diary yangu ya kumbukumbu. Nikaandika kwamba leo nimekaa na Laizer. Tuliongea vizuri. Hakuniambia ananipenda, lakini alinionyesha kwamba moyo wake si wa kawaida. Na mimi tayari nashindwa kuzuia wa kwangu. Sasa siku ya pili tulikuwa tumekaa kwenye mkeka wa ngozi ya ng'ombe chini ya mti mkubwa. Naliaka alikuwa ananisuka. Sasa mama Naliaka akasema, mwanangu, ukiwa huku lazima uwe natural kabisa. Huku hakuna saluni. Sasa kwa utani nitabasamu nikasema, lakini mimi sijazoea kusukwa nywele za mkono.
Naliaka akasema, we subiri nikusuke alafu twende kwenye ngoma ya usiku leo, utaona raha. Hasa kwa wasiwasi nikasema, he, ngoma ya usiku? Akasema ndio, leo kuna sherehe ya kurudi kwa Laizer baada ya kuhitimu chuo akiwa mbali na jamii yetu. Hii si ngoma ya kawaida, ni heshima kubwa. Tutaimba na kucheza, kisha kutakuwa na kuchagua rafiki. Sasa nikamuuliza Naliaka, rafiki? Yani rafiki kuchagua rafiki wa nini sasa? Naliaka akasema, Pipi usiogope, hiyo ni jadi tu. Hakuna atakaye kulazimisha, lakini ukicheza vizuri unaweza kuchaguliwa na mtu mzuri. Basi bwana, saa 3 usiku tulikuwa tayari tumeshavaa. Naliaka alinivalisha lubega la shuka, akanifunga mshipi wa shanga kiunoni na kunivalisha vikuku vya miguu. Nilihisi kama nimezaliwa upya. Na tulielekea eneo la wazi la kijiji ambapo moto mkubwa ulikuwa unawaka na ngoma zilianza kupigwa kwa nguvu. Laizer alikuwepo pale. Alikuwa ameketi kwenye kiti cha ngozi karibu na mzee wa mila, akiwa amevaa shuka nyekundu, mshipi wa ngozi kiunoni na mkuki pembeni. Macho yake yalikuwa ananiangalia tangu nilipotokea na hakuyatoa tena. Tulicheza, tulizunguka ule moto, tuliimba nyimbo, lakini kila nikigeuka Laizer alikuwa ananitazama. Basi uchaguzi wa rafiki ukaanza. Wanaume walinyanyuka mmoja mmoja wakichagua wasichana waliowavutia kwa kucheza nao. Nilimwona Laizer akisimama. Alipita mbele ya wasichana kadhaa hadi akasimama mbele yangu. Hakusema chochote. Alinyosha mkono wake, niliutazama, na bila kujua ni kwa nini nilinyanyua wa kwangu nikaukabidhi kwake. Kijiji kizima kilishangilia, lakini ndani yangu kulikuwa na tafsiri nyingine. Moyo wangu ulikuwa umechagua, na huenda jioni hii ilikuwa ndo mwanzo wa safari mpya, safari ya mapenzi na mtu ambaye ulimwengu mzima hauwezi kumuelezea kwa lugha yoyote ile isipokuwa kwa moyo wangu tu pekee. Asubuhi ya siku iliyofuata niliamka mapema sana. Nilitembea taratibu kutoka kwenye kibanda tulicholala na kwenda kuoga huku nikiwa bado nimevaa vikuku vya usiku. Nilikuwa najisikia mrembo kwa njia ya asili, sio kwa makeup wala nywele za bandia. Nikiwa kwenye harakati za kuvaa, simu yangu iliyokuwa upande wa mkeka ikaanza kuvibrate. Ilikuwa ni shangazi Recho kutoka mjini ananipigia. Nilipopokea, sauti yake ilikuwa ni ya mtu mwenye huzuni. Akasema kwamba Pipi, mama yako anaumwa sana, ameshindwa hata kuamka leo. Daktari amesema ni pressure na uchovu mwingi, tafadhali rudi haraka nyumbani. Basi nilipigwa na butwa. Nilijua mama yangu hakuwa na afya nzuri kabisa, ila mimi sikutegemea kusikia taarifa nzito namna hiyo. Nikaanza kukusanya vitu vyangu. Naliaka aliniuliza akiwa na mshangao ya kwamba Pipi, unaenda wapi? Nikamwambia mamangu ni mgonjwa, nimepigiwa simu asubuhi hii, naona rudi tu mjini leo leo. Naliaka akasema, he, yani sasa hivi ama? Nikamwambia ndio, mimi siwezi kustahimili, yani sitakaa kwa amani huku nikijua mamangu anaumwa. Basi wakati bado tunaongea, sauti ya Laizer ilisikika nje akiniita Pipi. Nilipotoka nje, aliniona nikiwa na begi mkononi. Macho yake yalishuka kwenye begi, kisha akarudi usoni mwangu. Akauliza kwamba unaondoka? Nilikubali kwa kichwa huku nikiwa na hisia ngumu moyoni. Nikasema mama yangu ni mgonjwa. Basi alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, hakukuwa na maswali mengi. Ni kama tayari alikuwa amesikia. Kisha aliniomba simu yangu, nikampatia. Akaandika kitu kisha akaniambia kwamba hii hapa namba yangu, ukiwa salama nipigie ama nitumie message. Basi nilimjibu kwamba asante, kisha nikaibipu. Baada ya muda Naliaka na Spora walinisindikiza kutafuta usafiri, kisha nilianza safari ya kurudi mjini, huku ndani ya moyo wangu nikibeba wasiwasi juu ya mama yangu. Nilifika mjini usiku. Shangazi Recho alinipokea, tukaelekea nyumbani bila kuongea kitu. Tulipofika nyumbani, shangazi alipiga honi ya gari, geti likafunguliwa, tukashuka kwenye gari na kuelekea ndani. Lakini mlango ulipofunguliwa, zilipigwa kelele, kelele za surprise Nishangaa tu nikisikia sauti surprise. Ndani kulifurika watu, wakubwa kwa watoto. Shangazi akasema, samahani Pipi, mama yako haumwi. Nikasema, sasa mlimaanisha nini sasa? Akaniambia ni birthday yako mpenzi wetu. Basi nisimama mlangoni kama sanamu. Machozi akanilengalenga, sikuamini. Kila mtu alinitazama kwa furaha, lakini ndani yangu kulikuwa na mchanganyiko wa furaha na masikitiko. Mimi nilimwacha Laizer kwa huzuni. Kumbe huu ndio ukweli. Basi mama alitokea chumbani akiwa mzima wa afya na mwenye tabasamu. Akaniambia, niliona ulivyojali mwanangu, ila tulitaka tukusurprise kidogo. Basi nilimkumbatia mama kwa nguvu, nikacheka huku nikilia. Nikamwambia kwamba ina maana mlikuwa mnajua sitarudi haraka kama msingesema ni jambo la dharura eh? Basi bwana, baada ya dakika chache mziki wa happy birthday ukaanza kupigwa. Nilikata keki na kuwalisha watu, nao pia wakanilisha. Katikati ya sherehe nilijitenga pembeni, nikaingia chumbani, nikaichukua simu yangu na kusave namba ya Laizer. Niliandika White Masai. Nikainua macho juu kidogo, nikavuta pumzi. Kisha nikamtumia ujumbe, nikaandika, habari Laizer, nimefika salama, nimekumbuka kila kitu, hasa wewe. Pia mama yangu haumwi, bali walitaka kunifanyia surprise ya birthday yangu. Hivyo usiwe na shaka, kila kitu kipo sawa. Basi dakika 10 baadaye ni akanijibu ya kwamba Pipi, hata mimi sijakusahau. Happy birthday mrembo. Naomba upumzike, tutazungumza zaidi kesho. Nimefurahi pia kujua hakuna tatizo na uko salama. Du! Msikilizaji, nilifurahi sana. Ghafla binamu yangu wa kike anaitwa Beatrice, unaweza kumuita Bite, aliingia na kuniuliza kwamba mbona unacheka mwenzangu? Nikamwambia nimefurahi tu. Beatrice akasema, sawa. Basi hebu naomba basi unitumie picha tulizopiga leo. Nikamwambia sawa, ila nimechoka mwenzio, wewe chukua tu simu na ujitumie. Basi bwana, mimi nikampatia simu yangu na mimi nikaamua nilale kwa kuwa sasa nilikuwa nimechoka sana na safari. Asubuhi nilipoamka nilioga kwanza, nilipomaliza nilifuata simu kitandani kwa Beatrice na kuwasha data. Nikaweka status picha tulizopiga jana nikiwa mimi na Beatrice pamoja na Laizer White Masai. Akareply emoji za kicheko, maana nilisha save namba yake. Nishangaa kwa nini kacheka moja ya picha yetu. Nilimuuliza kwamba nini mbaya? Akareply ya kwamba yani namba yangu umepata jana tu na ushampatia rafiki yako. Nilimshangaa, nimempa rafiki yangu kivipi? Rafiki yangu Beatrice au yupi jamani? Lakini sio rafiki yangu. Sasa nikamuuliza kwamba sijakuelewa mbona, yani namba yako nimegawa kivipi? White Masai akaniuliza kwamba kwani huyu dada ni rafiki yako au sio? Nikasema huyu ni binamu yangu tu, sana shangaa unavyosema kwamba nimempatia namba yako, kwani unamjua? Basi akaniambia okay, mimi simjui lakini ngoja. Alitulia kama dakika mbili kisha akanitumia screenshot ikionyesha Beatrice alianza kumtext White Masai. Kisha akaniuliza huyu unamjua? Si ndio huyu ambaye umejiposti ukiwa naye? Nikamjibu ya kwamba ndio ni yeye, hata hizi picha kapiga jana wakati tukiwa kwenye party. Aseme kwaje ameanza kuwasiliana na wewe? White Masai akasema mimi sijui, lakini amenicheki na kuniita jina ambalo sio langu. Nikamwelekeza kuwa atakuwa amekosea namba, mimi sio huyo anayemtaka. Akaniomba sorry kisha akahitaji tufahamiane, ndio hapo sasa akanitumia picha. Mimi bado sijamjibu, sijamtumia hata picha, lakini but anyway tufanye amekosea, alikuwa anamtafuta mtu mwingine. If hajachukua hii namba kwako, tuassume tu amekosea. Nikamwambia White Masai hapana, mimi sijampa kabisa. Pia hata mimi sijamwambia kama kuna namba nimepatiwa na mtu yoyote. Ila alichukua simu yangu jana usiku atume picha, na hakika ndo kachukua muda huo namba yako. Oh, sawa. Basi potezea hiyo mada. Mimi hata sijaelewa, ila sawa. Tuachane na hilo, maana mimi mwenyewe Sijalielewa pia. Aha, niambie. Salama tu. Okay, lengo la kuja huku kwetu ilikuwa ni nini? Nami ni kuja kutembea tu maana Naliaka alinialika. Wow. Nadhani sababu ya kuja huku ni zaidi ya kutembea, si ndio? Kwa nini? Umekuja kukutana na mimi pia, sijui ungependa tufahamiane zaidi. Asante, napenda kufahamiana, niko tayari. Wow. Rafiki yako Naliaka nilimwambia jana kuwa hakuna shida huko kwenu. Akasema atakutafuta. Ya, alafu nilisahau kuambia nilipitiwa tu, lakini hata hajanitafuta bado, ila nitamcheki. Oh, sawa. Basi baadaye. Basi nibaki nawaza, hivi imekuwaje mpaka Beatrice amtafute White Masai jamani? Password yangu anaijua, nami ya simu yake naijua. Kiufupi hatukuwa tunafichana vitu. Ndio maana hata simu nilimpatia kwa moyo mmoja, lakini ndio anafanya ujinga hivyo. Niliamua kukaa kimya tu, nijue kitaendelea nini huko mbeleni, kama Beatrice ataendelea kumtafuta White Masai au la. Lakini wivu uliniingia, nikasema hapa nitachukua simu yake na kufuta chati za White Masai na namba. Sitaki awasiliane naye. Kama ni mahusiano kwa White Masai lazima niwe mimi pekee. Basi usiku ulipofika, watu wote waliohudhuria kwenye party walikuwa wameshaondoka kasoro Bite. Nikaona chati na White Masai na tabasamu tu. Bite akaniuliza kwamba mbona unatabasamu? Nikamwambia na chati na rafiki yangu hapa. Akasema oh sawa. Beatrice alisema sasa akishika simu yake na kuiangalia, akawa kama ameingia unyonge fulani hivi. Sasa nikamuuliza kwamba kuna nini? Nimuuliza maana ukute katumiwa SMS ya kuachwa. Beatrice aliniambia kwamba hamna kitu, usiku mwema. Aliniambia hivyo huku sasa anajifunika shuka gubigubi. Niliamua kumwacha. Nami nikageukia upande wangu na kulala. Nilikuja kushtuka mkojo ulikuwa umenibana na ilikuwa kumesha kucha, ilikuwa ni saa 12 vya asubuhi. Kwa nishuka kitandani nikaelekea chooni kujisaidia. Niliporudi nikaiona simu ya Beatrice ipo chaji. Nilichukua na kuangalia WhatsApp. Nilikuta amemtumia SMS zingine White Masai na picha zake kakake sana sana tu. Lakini White Masai bado alikuwa hajazifungua. Yaani hazikuwa na blue tick, zilikuwa tu na gray tick. Basi nikafuta ile chati na kufuta namba pia. Nikasema lakini si atajua nimefuta, maana tunalala wawili tu na password zetu tunajuana. Bwana wili walo na liwe. Kwanza alikuwa na nia gani kuiba hiyo namba? Sangeniomba tu. Basi nikabadili na password yangu, nikarudi kulala. Nilipoamka nikaingia online nikakuta Laizer ameniomba picha. Nikachagua picha zangu kali sana, kama 5 hivi. Nikamtumia. Kugeuza macho nakuta uso kwa uso na Beatrice ananiangalia tena jicho baya kweli kweli. Nikajua hapa sababu ni namba niliyoifuta tu. Sasa nami nikajikata kichwa na kumsalimia kama sijui kuna nini. Nikamwambia, "Bi, umemkaje?" Nilimsalimia Beatrice. Mara nyingi huwa napenda kufupisha jina lake na kumuita tu Bi. Akajibu tu kwa ufupi, salama. Nikasema, mbona kama huko sawa, unaumwa baby? Akajibu no. Nikasema sawa, kumekucha. Basi bwana, nilishuka kitandani nikatandika, nikaenda kuoga. Niliporudi sikumkuta Bi. Sasa mimi nifanya fanya pale usafi nini, Bi akanitumia SMS kuwa ameenda kwao. Nikamuitikia tu. Mimi sikutaka hata kumhoji sana wala nini, maana ameondoka ghafla tu baada ya mimi kwenda kuoga. Singenisubiria tu, pengine tungeenda wote. Au kununa. Ya Rabbi. Na kwa nini naye sasa mtumie White Masai picha za vile? Nilianza kuogopa, maana moyoni mwangu nilianza kuhisi kama navutiwa sana na White Masai. Alafu B anaonekana anataka naye amzoe White Masai tena kwa kulazimisha. Basi siku zilisonga tangu nilipotoka kijijini kwa Naliaka. Laizer alikuwa akinitumia message kila siku, mara nyingine voice note. Siku moja alinitext akasema kwamba Pipi, lazima nije mjini, kuna mambo nataka kuyaona mwenyewe, na zaidi ya yote nataka tukutane uso kwa uso. Nikamwambia karibu sana, nakukaribisha, ukija utanikuta nikiwa tayari kwa kila tukio.
Nilimjibu hivyo. Laizer hakuwa mtu wa maneno mengi. Siku moja Jumatano, ilikuwa mida ya jioni hivi, alinipigia simu na kusema ya kwamba Pipi, nina habari njema. Nikamwambia ni ipi hiyo? Akasema kesho asubuhi nitakuwa njiani kuja mjini, nimekubali mwaliko wako na moyo wangu unanisukuma zaidi. Basi alivyoongea nishika kifua changu. Moyo ulikuwa unapiga ni kama ngoma. Laizer anatoka kijijini ananifuata mjini. Nilijiandaa kwa maandalizi ya kipekee sana. Asubuhi ya siku iliyofuata niliamka mapema kuliko kawaida, nikaoga, nikafungua kabati na kutafuta nguo ya kuvaa wakati wa kuonana na Laizer. Alafu nikaanza kusafisha chumba changu vizuri. Niliomba ruhusa kwa mama kuwa siku hiyo nataka kwenda kumtembelea rafiki yangu, akakubali. Baba alikuwa amesafiri. Sasa mida mchana alinipigia tena, akaniambia nipo ndani ya basi tayari, nikikaribia nitakutumia location. Nikauliza kwamba umeongozana na nani? Akasema niko mwenyewe, mimi nitakuwa na saa kadhaa tu na wewe kabla sijaenda kwa jamaa yangu. Hapo sasa moyo wangu ndio ulipata amani msikilizaji. Kumbe nitakuwa naye mwenyewe. Nikajiuliza nimpeleke wapi sasa nikimuona? Tutakaa wapi? Na je tutakula nini? Jioni ilipokaribia nilipokea ujumbe akisema ya kwamba nimeshafika stendi, location hii hapa. Nilitazama kisha nikamjibu ya kwamba nakuja kukuchukua mwenyewe usijali. Basi nivaa nguo na kuchukua pochi yangu nikapanda kwenye bajaji. Nilitaka nimuone nimkumbatie. Nilipofika nilimkuta akiwa kavalia nguo za kawaida, t-shirt nyeusi, suruali ya blue jeans. Alipendeza sana. Aliponiona akatabasamu. Alinitania akasema, bila shaka wewe ndiye Pipi wa mjini eh? Nicheka nikamwambia, na wewe ndio Laizer wa mjini eh? Basi tulienda mahali tukakaa, tuliagiza vinywaji, tukaanza kuongea. Akasema kwamba Pipi, naona kuna jambo linakukwaza. Ulivyoniambia kuhusu ile issue ya binamu yako bado iko moyoni, sio? Nikasema hapana, sio kwamba nimekasirika, ila usijali maana nilisha solve pia, kwa hiyo samahani kwa alivyokusumbua. Akajibu, usijali, mimi sikuona nitafute tena. Kaambia sawa, vipi bado una namba zake ama? Akajibu hapana, sina, nilifuta chat yake. Nikasema oh sawa, maana hata mimi mwenyewe nilishafuta alivyokutafuta na amenikasirikia. Jamaa akajibu, pole, ila tuongelee mengine, mimi nataka nikujue zaidi, hilo ndio lengo langu la leo. Basi alichukua mkono wangu na kuweka kwenye kifua chake. Nilianza kutetemeka. Akaniambia kwamba kuna jambo ningelipenda kulifanya, lakini sitaweza kama hautakuwa comfortable. Nilijibu kwa aibu nikasema, jambo gani hilo? Akasema, ningependa nikubusu Pipi, lakini si kwa kulazimisha, kwa hiari yako. Basi mimi sikuweza kusema kitu. Nilinyamaza huku macho yangu yakimtazama kwa aibu. Aliponiona nimenyamaza, alisogea taratibu, akanishika kidevu, tukakutanisha midomo yetu kwa mara ya kwanza. Alinichapa romance. Kisha akapiga goti moja chini, akanishika mikono akasema, Pipi, sijui kesho itakuwaje, sijui hatima yetu itakuwa wapi, ila najua kitu kimoja, moyo wangu hauna mashaka na wewe. Nataka tuanze safari hii, nakupenda sana, naomba usikate ombi langu. Basi bwana, machozi yalinitoka. Mimi sijawahi kuombwa jambo kwa namna hiyo. Akaniuliza kwa sauti ya upole, uko tayari kuniruhusu nijenge sehemu yangu ndani ya moyo wako? Uko tayari tuanze hii safari hata kama kwa hatua ndogo? Machozi yalizidi bwana. Nikaambia kwamba Laizer, moyo wangu ulikukaribisha muda mrefu tu, lakini ulikuwa hujui tu. Kama leo ndio unataka kujenga rasmi, basi mimi nakupatia funguo zote. Basi alivua kacha yake ya shanga za Kimasai akanivalisha, akasema sasa rasmi umepewa baraka ya moyo wa Masai. Basi tuliinuka tukakumbatiana kwa sekunde kadhaa. Lilikuwa ni kumbato la ahadi, ahadi ya kuwa karibu. Baada ya mazungumzo nirudi nyumbani. Niliporudi nikamkuta Beatrice amekuja nyumbani, alikuwa anaangalia TV. Akanitania akasema, umetoka wapi malkia wa kuzurura? Alinitania hivyo huku sasa macho yakinitazama ni kama vile anajua kitu.
Nimwambia kwamba nimetoka kutembea tu, alafu B tuzungumze kesho vizuri eh? Leo akili yangu imezidiwa na mapenzi. Basi alinyamaza, ila macho yake yalinifuata mpaka chumbani. Nikiwa kitandani nilipokea SMS kutoka kwa Laizer. Aliandika ya kwamba hilo busu la leo siwezi kulisahau. Good night mrembo wangu. I say, nilifumba macho kwa msisimko. Ghafla nikiwa nakumbuka la matokeo, mama akaniita. Nilipoenda kumbe mama alitaka kujua kama nimerudi salama, basi nimwambie hakuna tatizo. Nikaenda chumbani kulala. Maana usiku kuwa umeshaingia. Asubuhi Laizer alinitafuta na kuniambia kuwa anapaswa kurudi kwao, ila nisijali, kuna vitu anaenda kuweka sawa, ila nijue tu ananipenda. Basi nilimtumia message Naliaka, nikamwambia Naliaka, kuna jambo la muhimu kabisa hapa nataka nikueleze. Nalia akajibu, ehe, na BFF sema tu. Nikamwambia we, nimekutana kaka yako Laizer hapa mjini, alikuja kwa ajili yangu. Nalia akasema, alo, hiyo ni habari nzuri mno. Laizer ni mtu wa maana sana. Si unataka kuniambia wewe na kaka ni wapenzi eh? Nikajibu ndio. Akasema wow, na kuahidi BFF, nitakuwa bega kwa bega na wewe yangu. Basi niliposikia maneno yake nilishukuru sana. Hii ilikuwa hatua kubwa kwangu kuweza kufungua siri ya moyo wangu kwa mtu wa karibu na kupata nguvu ya kuendelea mbele. Likizo iliisha, ilikuwa ni siku ya kwenda kumpokea rafiki yangu Nalia kuendelea na chuo. Nilipendeza sana na nikafika stendi kumsubiri rafiki yangu. Nilimisi sana. Nilifika stendi ya magari ya mikoani, jua lilikuwa limeanza kuzama na taa za barabarani zilianza kuwaka. Nilimtizama kwa makini kila msichana aliyekuwa akishuka hadi nikamwona Nalia akishuka akiwa sambamba na Laizer. Moyo wangu ulifurahi sana. Sikutarajia Laizer kwamba ni angekuja. Basi alinichekea kwa mbali, alafu akanikimbilia mbele ya watu, akanikumbatia kwa nguvu. Mikono yake akaizungusha kwenye mgongo wangu. Alinong'oneza akasema kwamba nimeshindwa kuvumilia, nimerudi na dadangu. Basi Nalia alicheka tu. Kisha tukapanda bajaji kuelekea kwenye nyumba tuliyopanga mimi na Nalia karibu na chuo. Ilikuwa na vyumba viwili, sebule na jiko dogo tu. Nilijitahidi kufanyia usafi vizuri kabla likizo haijaisha. Tulifika na kuweka mizigo. Baada ya dakika chache, Laizer akasema kwamba Pipi, nakuomba tu, yani nikuombe tu kitu kidogo. Naomba tutoke, nahitaji kuzungumza na wewe. Basi nilimkubalia. Nalia akasema kwamba mwende tu BFF bwana, mimi nataka nipange vitu vyangu. Basi tukatoka na kutembea kwa miguu hadi upande wa pili wa barabara. Laizer akanishika mkono, akaniambia nataka tukapumzike kwa rafiki yangu, yuko safarini sasa. Nipo na funguo, ni sehemu tulivu sana. Mimi sikusema neno, nilimfuata kama kivuli chake. Tulipofika alifungua mlango akanikaribisha ndani, akafunga mlango, akanigeukia na kusema kwa sauti ya chini sana kwamba sikutamani kwa sababu ya sura yako tu. Pipi, nilikuona kijijini na sasa nimekuona mjini. Wewe ni msichana wa aina ya kipekee sana. Nikamwambia na wewe Laizer ni mwanaume ambaye moyo wangu haujawahi kumzoea lakini haujawahi kumkataa. Basi alinishika mkono na kwenda kwenye masofa. Alinikalisha kwenye sofa moja hapo. Macho yake akiwa ananitazama kwa matamanio, basi akaanza kushika mashavu yangu. Akasema ngozi yako ni laini kama vile upole ulionao. Basi bwana alinikisi shavuni, mimi nilifunga macho. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaenda kwa kasi sana. Alinichum tena kwenye paji la uso, akachum kwenye shingo na kila sehemu. Mikono yake ilijua ni pa kushika ni wapi. Mimi nijikuta nimelegea tepe tepe, mtoto wa kike. Alipoona sasa nimelegea, alinibeba na kunipeleka kwa room. Tulienda kufungua penzi letu huko bwana. Nilipoamka asubuhi, mikono yake bado ilikuwa imefungwa kiunoni kwangu. Jua lilikuwa kali, maana ilikuwa linaingia kwa pazia la hapo chumbani. Laizer alikuwa bado amelala. Niliinua mkono wangu nikapapasa mashavu yake, halafu nikamchum kwenye paji la uso. Nilihisi furaha sana. Simu yangu bwana iliita, ilikuwa sebuleni. Nikaifuata. Alikuwa ni Nalia ndo anapiga. Nikapokea, akauliza kwamba BFF unarudi leo ama mbona mlikaa sana? Au mliamua kulala huko huko? Nikamwambia niacha tu. Tulichelewa kurudi, tulikuwa tunaongea mambo mengi tu. Basi Nalia alikaa kimya kidogo. Akasema kwamba nakuona tu Pipi, macho yako ni ya mtu aliyekutana na upendo. Hata hivyo nina furaha kwa ajili yako BFF.
Nikamjibu tutaongea baadaye BFF, tukikaa wenyewe nitakwambia. Basi bwana, jioni ya siku hiyo tuirudi nyumbani, mimi na Laizer, na tulimkuta Nalia akipanga vitu vyake. Alitukaribisha, tulikaa sebuleni kwa muda tukiongea mambo ya kawaida. Kisha Nalia akasema ya kwamba kaka Laizer, unampenda rafiki yangu kweli ama unamfurahia tu kwa sababu yuko karibu na mimi? Laizer alimtazama akasema, nampenda kwa sababu ananielewa, hana dharau, ana moyo unaonisikiliza bila kuniuliza mara mbili. Na niko tayari kuishi naye hata kama dunia itanigeuka. Nalia alitabasamu akasema, basi mimi nitawaacha muendelee kupendana, lakini kumbukeni dunia haina huruma na penzi la kweli. Muwe na nguvu, mimi nawapenda sana. Basi bwana, usiku huo Laizer aliniambia kwamba nataka tuweke wazi mahusiano yetu hivi karibuni, si kwa Nalia pekee bali kwa wanafamilia wote. Mimi siwezi kuendelea kukuita mpenzi wa siri. Najua hujafika mbali sana kimasomo, na mimi pia kuna mipango yangu nataka kuianza. Lakini tukianza pamoja tutajenga pamoja. Machozi alinilenga, akanishika mkono, akaniambia kwamba wiki ijayo nitarudi kijijini, lazima niwaambie wazazi wangu kuhusu wewe. Na ukikubali tutakuja kutoa mahari rasmi kwenu. Basi nifurahi sana. Chuo kilifunguliwa, tukaanza kuhudhuria vipindi pale. Laizer naye akaondoka na kuniambia kuwa atanipatia mrejesho wa kitakachoendelea huko kwao. Siku mbili baada ya Laizer kuondoka, simu yangu iliita na ilikuwa ni mama ndo anapiga. Mama akasema, Pipi, unakuja lini nyumbani? Siku nyingi hujaja, ama umesahau mimi ni mama yako? Nitabasamu nikasema, mama, leo nakuja, nina habari nitakwambia, lakini sitaki nikwambie kwa simu. Mama akasema, utanipa mimba ya pressure bure wewe mtoto. Hebu njoo faster. Basi baada ya kutoka chuo nilimwaga Nalia na kwenda nyumbani kwa mama. Nilimkuta mama akiwa na katakata matunda. Akaniambia, mwanangu umeongezeka uzuri au ni masomo? Nikamwambia mama, acha tu. Maana nakuja kuambia kitu ambacho kitakufanya uimbe bila biti. Basi nikasema kwa sasa nikijitupa kwenye sofa. Mama alikaa karibu yangu, uso wake ukionyesha kusubiri kuambiwa jambo. Nikasema, yule rafiki yangu unayemjua Nalia, si unamfahamu mama? Akauliza, yule wa Kimasai eh? Akasema ndio mama, nimeangukia kwa kaka yake. Mama alishtuka, kisha akaniangalia kwa makini. Akasema, yani umemaanisha nini hapo? Nikamwambia mama, nimepata mchumba anaitwa Laizer, ni kaka wa Naila. Tumeanza taratibu, lakini sasa anataka kuniweka wazi kwa familia yao. Na wiki hii kaenda kuambia wazazi wake. Mama alishikwa na mshangao. Lakini muda huo huo akasema ya kwamba wewe Pipi wewe, basi utakuwa umechagua vizuri. Nilicheka nikatoa simu nikasema subiri nikuonyeshe picha yake mama. Basi nikafungua gallery nikaenda kwenye picha niliyopiga naye kwenye outing yetu. Mama alichukua simu kwa mikono yote miwili. Akasema, ewa. Du, huyu sio mchumba. Huyu ni mume. Ah, Pipi. Nasema hivi, usimwache. Basi akavuta kitenge chake vizuri na kukivaa vizuri. Akasema, huyu Laizer nataka nimuone. Hebu nitumie picha zake zote kwenye WhatsApp, halafu mwambie aje na wazazi wake mapema. Sina muda wa kusubiri hadi harusi. Nataka nimtambue mapema. Basi nibaki nimechanganyikiwa kwa furaha. Mama hakuwa tu ameridhika, alikuwa amepagawa. Hakuuliza dini, hakujali kabila, yeye alichojali ni furaha yangu. Hili lilikuwa jambo nililolihitaji. Basi usiku huo niliandika message kwa Laizer. Nikamwambia mama yangu amekukubali, anataka nimtumie picha zako zote. Kasema uko na sura ya mume wa maana, afu kasema uje upesi usichelewe. Ila bado baba mimi sijamtaarifu, ila naamini naye atakukubali. Akanijibu dakika mbili baadaye akasema, sasa najua penzi letu linabarikiwa. Nitarudi na baraka zote za wazazi wangu. Tukamilishe mipango yetu, Pipi wa moyo wangu. Nisubiri nami nitakupatia majibu ya wazazi wangu. Basi bwana, weekend iliisha haraka mno. Lakini ilibidi nirudi alipo Nalia. Nilipofika nyumbani nilikuta mlango haujafungwa. Nilisikia sauti ya Nalia chumbani kwake akiongea kwa simu. Niliposikiliza vizuri niligundua hakuwa anazungumza Kiswahili. Alikuwa anazungumza kwa lugha ya Kimasai na sauti yake ilionekana kuwa ya huzuni isiyoelezeka.
Nilisimama kidogo nje ya mlango wake nikisikiliza, lakini mwisho wa simu nilimsikia akisema kwa Kiswahili ya kwamba hiyo sio haki, lakini ngoja tuone mwisho wake. Nilijua kabisa hapa kuna jambo. Nilijua kabisa kuna tatizo. Nilifungua mlango wake na kuingia. Nikamuuliza kwamba Nalia, uko sawa kweli BFF? Aligeuka haraka akajifuta machozi. Ajifanya kutabasamu akasema niko poa pipi. Nikamsogelea nikamshika mkono nikamwambia usinifiche BFF, kuna nini? Mbona kama ninahisi kuna kitu afu nashindwa kusema? Basi alinitazama kwa sekunde 5 tu. Kisha akatikisa kichwa. Akasema pipi, mimi siwezi kuzungumza sana, ila naomba tuzungumze baadaye. Basi toka chumbani haraka akaniacha nikiwa mwenyewe. Sasa usiku nikiwa nimejilaza kitandani nawaza sasa ni rafiki yangu kwamba ana tatizo gani. Ghafla simu yangu iliita. Namba ilikuwa ni ngeni. Nilipokea simu. Sauti ya mwanamke ilisikika ikisema halo. Tena ilikuwa ni ya ukali na yenye lafudhi ya Kimasai. Akasema habari yako? Mimi Sipora, dadake Naliaka. Nimepata namba yako kwa njia zangu mwenyewe. Samahani kwa kupigia hivi sasa, lakini naomba nikwambie ukweli, tafadhali kaa mbali na kakaangu Laizer. Nilivuta pumzi kwa nguvu. Nikajaribu kujizuia. Akasema kwamba Laizer ni wa ukoo wa Kimasai na ana mchumba tayari. Msichana wa mila zetu aliandaliwa kwake, harusi inakaribia kupangwa. Sisi hatutakubali kuharibiwa na msichana mjini. Nikabaki kimya. Akaendelea kusema kwamba ninakuelewa, labda ulipenda, lakini penzi lako haliwezi kushinda mila zetu. Tafadhali sana, jikatae mapema kabla hujafika mbali. Basi akakata simu bila hata kusubiri jibu. Nilibaki nimekodoa macho kwenye ukuta. Mwili wangu wote ulitetemeka, yani kama umepigwa na baridi ya ghafla. Niliweka simu pembeni, nikashika uso wangu kwa mikono miwili. Moyo wangu ukawa unakatika vipande vipande. Niliinuka taratibu, nikaenda bafuni, nikatazama uso wangu kwenye kioo. Macho yangu yalikuwa mekundu. Kisha nikajiuliza, kama Laizer alinipenda kwa dhati, kwa nini hajaniambia hili? Je, na yeye anaogopa familia yake? Je, ni kweli ana mchumba? Basi usiku huo nililala na nalia tu. Nikajiambia kesho lazima niongee na Nalia. Hawezi kunificha tena. Basi asubuhi iliingia, nilikuwa nimeamka mapema lakini sikujisikia hata kupika wala kuoga. Nilikaa kwenye kochi nikimsubiri Nalia atoke chumbani kwake. Alipotoka alikuwa ashajiandaa kuelekea chuo. Alikuwa amependeza lakini uso wake haukuonyesha furaha yoyote. Basi kwa sauti ya pole nilimuita lakini alitazama chini. Nikamwambia leo naomba usinifiche kitu. Sipendi kufika hatua ya kutumiwa habari na watu wengine kunieleza kuhusu maisha ya mtu ninayempenda. Akauliza kuna nini pipi? Nikamwambia nilipigiwa simu jana usiku na Sipora dada yako. Akashtuka akasema, "He, alikupigia?" Nikasema ndio, na aliniambia Laizer ana mchumba Mmasai na kwamba mie sio wa familia yenu. Basi Nalia alishusha pumzi ndefu sana. Halafu akasema ya kwamba nilitaka kuambia jana ila nilishindwa, sikutaka kuvunja furaha yako, nilijua hilo litakuchoma. Nikamwambia kwa hiyo ni kweli Laizer ana mchumba tayari? Nalia alitikisa kichwa kukubali. Akasema ya kwamba hakuwa amekubali, lakini familia ilishaanza mipango. Baba ni mtu wa mila, mama alikuwa tayari amemwambia awe huru kuchagua, lakini Sipora na baba hawakukubali mtu ambaye si wa kabila letu. Aisee, baada ya kusikia hivyo msikilizaji, machozi yalianza kunilenga. Nikasema kwa hiyo mimi ni nani kwenye maisha yake? Ni kitu cha kupita tu ama? Yaani alikuja kama hit and run, si ndio? Nalia alinisogelea akaniambia, Laizer nakupenda pipi. Mimi sina shaka hata kidogo. Alikuwa tayari kukupigania. Alisema hata ikibidi ahame kabisa nyumbani, lakini ana vita kubwa. Nikamwambia Naila, na mimi pia niko tayari kupigania, lakini nataka nijue ukweli kutoka kwake tena leo, yani sasa hivi. Basi nichukua simu yangu, mikono hapo inatetemeka. Namba Laizer nilijua kama jina langu, niibonyeze nikapiga. Iliita kwa muda mfupi tu kisha kapokelewa. Sauti yake ilikuwa ni ya furaha, ikasikika akisema pipi wangu. Yaani ni kama mtu asiyejua kilichotokea. Nikamuita Laizer, akaniambia mpenzi, nilitaka kupigia muda si mrefu, nimekuwa busy sana huku kwa wazazi, mambo mengi sana. Nikamwambia Laizer, una mchumba? Jamaa alitulia kimya.
Nikamwambia naomba unijibu. Naomba unijibu bila kuruka, yani bila kuzunguka Laizer. Una mchumba huko kwenu? Akajibu sijawahi kuwa naye, sikukubali hiyo mipango. Sipora na baba walipanga ila sio mapenzi yangu. Nikamwambia okay. Lakini hawajaacha hiyo mipango, si ndio? Maana Sipora amenipigia jana, amenitisha, ameniambia nikuache Laizer. Mimi sio mtu wa kuvunja mila zenu. Hivi unanipenda kweli? Una mpango gani na mimi sasa hivi? Laizer alinyamaza kwa muda mrefu. Nilijua alikuwa analia. Kisha akasema, Pipi, naomba uniamini. Niko njia panda, lakini moyo wangu haujabadilika hata kidogo. Leo nitazungumza na baba na nitampa msimamo wangu. Ukikubali kunisubiri hata kwa siku chache, basi tutapata mwafaka. Nikamwambia sawa, lakini siku si nyingi, maana naumia, sijui nitamueleza nini mama yangu. Akaniambia, Pipi, najua hali sio rahisi kwetu. Familia bado ni changamoto kubwa, lakini nitaendelea kuzungumza nao. Yaani hii sio vita ya wiki moja. Naahidi nitazungumza tena na baba na nitajitahidi kupata mwafaka kwa ajili yetu. Nivuta pumzi kidogo, nipata ahueni moyoni. Laizer alikuwa tayari kupigania penzi letu, tayari kutetea hisia zangu. Basi siku kadhaa baadaye nilihisi ni wakati wa kuwa wazi kwa mama yangu. Nilimwambia kila kitu kilichotokea kuhusu simu ya Sipora, mipango ya familia na mashaka yangu. Mama alinisikiliza kwa makini sana. Kisha akasema, Pipi binti yangu, penzi la kweli halina mipaka ya hali au mila. Lakini pia mila ni sehemu ya utu wetu. Mnahitajika kuonyesha mna msimamo nyie wawili. Mimi nataka kumuona Laizer na kuzungumza naye uso kwa uso ili niweze kuongea naye vizuri. Basi mama alinitia moyo sana. Lakini pia aliweka wazi kuwa yuko nyuma yangu. Na hilo jambo, msikilizaji, lilinipatia nguvu kubwa. Katika wiki kadhaa, yani baadaye, Laizer na mimi tuliendelea kuwasiliana kwa kila siku. Mazungumzo yetu yalizidi kujenga matumaini. Kila jioni nilipokea maneno mazito ya upendo, na mara nyingine simu zetu zilichukua muda mrefu zikijaribu kuondoa mashaka na kuleta amani ya moyo. Siku moja Laizer akasema kwamba Pipi, nimeamua sitakoma kupigania penzi letu. Hata kama ni vigumu, nitajitahidi kwa ajili yako. Basi bwana, baada ya mwezi mzima hatimaye Laizer aliamua kuja mjini. Baada ya kumwambia mama yangu anahitaji kuongea naye, nilienda kumpokea stendi. Laizer alifika jioni. Kabla ya kumpeleka nyumbani, tulienda mahali tukakaa. Akasema kwamba nimekuja kwa ajili yako, sipendi maisha ya mashaka, sipendi kuona macho yako akiwa na huzuni kwa sababu ya mila zetu. Nimeamua nitaendelea kuongea na baba yangu, nitamueleza kuwa moyo wangu hauwezi kupangiwa na ukoo. Lakini kuna kitu kingine Pipi, nataka tujue kama sisi wawili tuko tayari kwa changamoto hii. Kama tukiamua kupendana, basi tujiandae kwa kelele, lawama na huenda hata vikwazo vya familia. Vipi Pipi, uko tayari? Laizer aliniuliza. Nilimwangalia kwa muda, kisha nikasema kwa sauti ya upole, nipo tayari Laizer. Laizer alinikumbatia, tukaondoka kuelekea nyumbani ili akamsalimie ndugu yake Naliaka. Kisha aliondoka na kwenda kulala kwa rafiki yake na kuahidiana kuwa siku ya kesho baada ya vipindi vya chuo atakuja chuo tupitilize kwenda kwa mama. Basi baada ya vipindi tulimsubiri mimi na Nalia nje ya chuo. Alifika, tulikodi usafiri kuelekea kwa mama. Basi nimkaribisha Laizer nyumbani kwetu. Tulikaa pamoja na mama kwa ajili ya mazungumzo. Mama alikuwa mtulivu sana kusikiliza. Laizer alimueleza mama yangu kwamba mama, najitahidi kuleta mwafaka na familia yangu, hasa baba. Nimewambia kuwa penzi langu kwa Pipi ni la kweli. Hata hivyo bado kuna changamoto kubwa. Basi mama yangu alitabasamu kidogo. Akasema, Laizer, tunakuunga mkono, lakini unapaswa kuelewa kuwa mila ni sehemu ya maisha yetu. Nataka tuwe wazi na tuweke msingi mzuri kwa ajili ya Pipi. Hivyo utanijulisha kipi kimeendelea. Laizer akasema, sawa mama yangu, asante sana kwa kutuunga mkono. Basi baada ya mazungumzo hayo, Laizer hakurudi kijijini. Badala yake aliamua kubaki mjini kwa rafiki yake wa karibu ili kuendelea kupanga mikakati ya maisha yetu.
Alikuwa hatamani kukaa mbali na mimi. Alisema pia anafanya mipango ya kutafuta kazi, maana alihitimu chuo tayari. Katika mazungumzo yetu usiku mmoja, Laizer alinieleza ya kwamba Pipi, babangu ameniambia kuwa anataka tukutane na yeye pindi mkifunga chuo. Anataka kuzungumza nasi uso kwa uso ili tupate kuelewana. Msikilizaji, nilihisi kuchanganyikiwa, na mchanganyiko wenyewe ni wa furaha na wasiwasi, lakini nilijua kuwa ni hatua muhimu. Basi nikaambia niko tayari Laizer. Nilimjibu hivyo. Basi siku chuo kilipofungwa kwa ajili ya likizo, nilihisi huu ni wakati mwafaka wa kuomba ruhusa kwa mama kuondoka kwenda kijijini kwao nani? Laizer. Basi nirudi nyumbani na kumwambia mama kwamba mama, kuna jambo la muhimu hapa nataka nikueleze. Laizer na mimi tumekuwa tukipigania penzi letu kwa muda sasa, na babake alisema twende kijijini kwao wakati wa likizo. Huko ni mahali pazuri pa kuzungumza na familia yake kwa utulivu. Mama alinitazama kisha akasema, binti yangu, hilo ni jambo kubwa. Je, umejiandaa vizuri kwa changamoto zitakazokuja? Ha? Na familia ya Laizer iko tayari kukubali? Kaambia mama, bado tuna changamoto kubwa hasa na baba, yani babake Laizer. Lakini Laizer ameniahidi kuwa anatafuta mwafaka na familia yake. Hata hivyo hatutamjumlisha baba kuhusu kuwa nimepata mchumba. Hadi tupate mwafaka ndio tutamjulisha baba. Kwa hiyo nikirudi tutamwambia baba. Mama akasema sawa, najua baba yako atakuunga mkono kama mimi tu mama yako. Basi mama alinikumbatia na kusema tena kwamba mimi nakuunga mkono Pipi. Nenda kijijini kwa amani na usisahau kuwa familia yako iko nawe kila wakati. Basi msikilizaji, nilihisi moyo wangu ukijaa faraja na nguvu mpya, na safari mpya ya mapenzi na majaribu ilikuwa inaanza. Tulianza safari yetu mimi, Laizer na Nalia, tukitoka mjini kuelekea kijijini kwao. Ilikuwa ni safari ya matumaini, lakini pia ya woga usioelezeka. Tulifika usiku sana tukiwa tumechoka kutokana na matatizo ya usafiri barabarani nini. Tulipokelewa vizuri nyumbani kwao. Familia Laizer walitukaribisha kwa heshima. Baada ya chakula cha usiku niliingia kulala pamoja na Sipora na rafiki yangu Nalia. Laizer yeye alilala chumbani kwake. Hatukuwa na muda wa kuongea sana, tulichoka. Sasa siku iliyofuata tuliamka mapema. Tulisafisha vyumba, tukafanya shughuli mbalimbali za asubuhi kama kawaida ya maisha kijijini, nadhani wengi mnaelewa. Lakini baada ya muda kikao kizito kiliwekwa. Babake Laizer alianza mazungumzo akasema, binti, hongera sana kwa kuja kwetu tena na unakaribishwa, lakini tunataka tujue kilichopo. Mtoto wetu Laizer tumemwandalia mchumba wa mila yetu tangu kitambo tu. Msichana aliyelelewa kwenye msingi wa jamii yetu, msichana aliyepitia tamaduni zetu zote, ikiwa ni pamoja na ukeketaji. Lakini sasa mtoto wetu amekataa hayo yote. Amesema anakupenda wewe, kwamba wewe ni mke wake, mchumba wake wa kweli. Sasa sisi hatujafurahia hilo, lakini hatuwezi kumpinga moja kwa moja bila kumpa nafasi. Hivyo basi leo tunakupa nafasi moja ya pekee, nafasi ya kuonyesha kama unaweza kuwa mke wa kijana wetu kwa kufuata mila zetu. Ukikubali tamaduni zetu na kuzifuata, hapo ndipo tutajua kama kweli unastahili kuwa mke wa mtoto wetu. Ukikataa, basi mtoto wetu atarejea kwenye mchumba tuliyemchagulia, kwa sababu huyo tayari ameandaliwa na anaheshimu mila yetu. Je, upo tayari kukeketwa? Msikilizaji, nadhani unafahamu kukeketwa ni nini. Kuna steki kama kilo 2 inatoka, unabaki na supu ya makongoro tu. Ase, nilikaa kimya, midomo yangu ilitetemeka. Nilimtazama Laizer. Yeye yani unajua ni sisi hatukuhitaji hata mmoja wetu amwache mwenzake. Lakini sasa ili jambo ni kama lilikuwa juu yangu, yani mimi Pipi, kwamba yani ni kama mimi ndo nimebeba hatima ya mapenzi, kwamba nikikubali kukeketwa ikiwa ni moja ya kufuata sheria na tamaduni za Kimasai, basi wataruhusu. Lakini nikikataa ndio nitakuwa nimeruhusu mimi Na Laizer penzi letu kufanyaje kuishia hapa. Sasa msikilizaji, ukisikia tambua kuna waliobadilisha dini na yote sababu ya kupenda, na kuna waliokimbia hii dunia sababu hiyo hiyo kupenda. Mapenzi ya dunia msikilizaji. Sasa Pipi atakubali kukeketwa kwa ajili ya kufata mila na tamaduni za Kimasai ili kuweza kumpata kipenzi cha moyo wake ambaye ni Laizer, ama atakataa kwa ajili ya kulinda afya yake ama kulinda mwili wake? Ama unajua hili jambo la ukeketwa sio kila mtu analinani eh? Na wengi mlisoma shule ni nini hivyo. Kwa hiyo je, maamuzi gani ambayo atachukua Pipi? Na huenda kamtaarifu pia mama, kwa sababu bado baba wa Pipi tukumbuke amesafiri na hajajua chochote. Sasa je, Pipi akisema akubali bila kumpa taarifa baba, hey, anyway sijui. Na akimtaarifu mama yake, mama atasemaje? Tukutane sehemu ya pili msikilizaji, kwenye hii simulizi tamu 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 sana. Na hii ni moja ya simulizi ambayo kuna watu wengi sana mnapendana, wengi wengi maskini, lakini kuna vizingiti ambavyo vipo kwenye misingi ya familia, aidha ya kwako ama ya mpenzi wako, inatakiwa ifuatwe. Usipofuata ndoa hamna. Mfano kuna dini. Watu mnapendana ile mbaya, lakini mnasema lakini Mungu si upo mmoja. Sawa, Mungu upo mmoja, lakini watu wanasema dini iwe moja. Ha! Sasa unafikiria kwenye dini yako umeshamtafuta mpenzi, mpenzi umekosa, umeshatumika mpaka yani imekuwa used before shake. Umeona basi upande mwingine labda dini nyingine labda ndio huyo amepatikana. Lakini ndio hivyo, unashangaa familia inakwambia dini leta wa dini yetu. Jamani, ushakuwa used mpaka shake well before use, alafu bado tena naambiwa leta wa dini. Mimi dini yangu nimemkosa. Kwa mapenzi na mambo mengi sana. Lakini simulizi kama hii ya Pipi inatufundisha namna gani ya kutetea kila ambacho unakiamini. Tukutane katika sehemu ya pili kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tufahamu msimamo wa Pipi utakuwaje. Mtayarishaji wa hii simulizi ni mrembo wetu, dada yetu mpendwa Kitifefe, na niliyekusimulia ni mimi rafiki wa muda wote Lucas Lumbasi. God be with you till meet again. Bye bye.